Serikali ya kaunti ya Kwale imetishia kuwakatia huduma za maji wote wanaopatikana wameunganisha maji katika sehemu zao kupitia njia za mkato. Haya ni katika harakati za kuhakikisha kampuni ya maji ya Kwale inapata mapato ya kutosha ili kuwahudumia wakazi. Gavana wa kaunti hiyo Fatuma Achani amesema watu wengi wanatumia maji bila kulipa, swala ambalo linatishia kulemaza shughuli za usambazaji maji katika maeneo hayo. Aliyasema hayo wakati wa ufunguzi wa baadhi ya miradi ya maji iliyofadhiliwa na Benki ya Dunia kwa kima cha shilingi bilioni 2.5 zikiwemo hifadhi za maji, vyoo vya umma na afisi mpya za kampuni ya maji katika kaunti ya Kwale.
Kuna maji mengi ambayo yanapotea kwa sababu watu wamefanya illegal connections. Inakataza kampuni pesa. Wale wote ambao wamefanya illegal connections tuwakatie maji. We need to collect revenues ndio nyinyi muweze kulipwa vizuri, ndio kampuni iendelee kufanya vizuri. Na ukipata maji vizuri, kampuni ikisimama imara, ndio hutokosa maji.
Mahali ambapo tunapima ubora wa maji ilikuwa ni Mombasa, lakini leo kama vile safari ilianza kukomboa sekta ya elimu mpaka sasa tuko na college ya kufundisha walimu. Sasa mama amekomboa wa Kwale, sasa tuweza kupata ubora wa maji yetu hapa Kwale bila kuenda kaunti nyingine.
Na bila shaka kutoka kule Kwale sina la ziada ila kutamatisha taarifa hizi za mbiu ya KTN. Tuungane mwendo wa saa 12 kwenye jukwaa la KTN ambapo tutaangazia kwa kina masuala yanayofungamana na matokeo ya KCPE mwaka 2023. Wazazi walifanya nini, walimu na vile vile washikadau katika sekta hii wanahisi vipi kutokana na matokeo haya ya mwisho kabisa ya mtihani wa KCPE. Kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Mimi ni Suleiman Yeri, tuungane saa 12.